So ni tamasha. Ehe. Utulivu Experience ni tamasha ambalo tumeliandaa kufanyika mwezi wa 4 tarehe 20 hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa The Superdome. Tarehe 20 mwezi wa 4, The Superdome hapa hapa Dar es Salaam. Na ndio maana tupo na kaka yetu mwakilishi wa The Superdome. Now, Utulivu Experience, naomba niwaelezee imetoka wapi na tunaenda kufanya nini. Utulivu Experience ni idea ambayo tumeipata kutokana na what the nation of Tanzania stands for. Ni idea ambayo tumeipata kutokana na nini taifa letu lina stand for. Tunafahamu Tanzania kuna mambo mengi, tuna mambo mazuri, kuna changamoto, lakini kuna kitu ambacho kina stand out when you talk about Tanzania na Watanzania. There is something that is so excellent about us as a nation. Na ukiviongelea vitu vyote pamoja na Uswahili, kitu ambacho ni special kuhusu sisi ni kwamba ni watu wa amani na utulivu. So Utulivu Experience is an event that is designed to celebrate the essence of what makes us Tanzanians. Tunakutana kusherehekea kile kitu ambacho kinatufanya special kama Watanzania, ambacho ni amani na utulivu. This is why we have Utulivu Experience. Kwa hiyo the way event itavyoendelea, itavyofanyika, itatengenezwa kwenye mazingira ya kitulivu. Najua wengi wetu tushaenda kwenye matamasha tofauti tofauti, tumeshuhudia events za tofauti tofauti. Hii ni event nafikiri ya kwanza ya kitulivu ambayo imetengenezwa kitanzania kucelebrate kitu special kuhusu sisi wa Tanzania kama taifa. Sasa sisi sio watu wa serikalini wala sio wanasiasa. Sisi ni Watanzania kama nyinyi ambao tumeona kuna uhitaji wa ku appreciate what we already have. Kuna mtu anaitwa Dr. Mike Murdock alisema hivi kwa Kiingereza, he said, "Honor is a seed of longevity. What you appreciate will last longer." Kitu ambacho unakiappreciate unakipa uhai. Tukaona kuna gap la kucelebrate utulivu ambao tupo nao ili uweze kuendelea kutokea. Kwa hiyo event ya kwanza tutafanya mwezi wa 4 na kuna uendelezo, tutakuwa na event ya pili ambayo tutaifanya, tunategemea iwe mwezi wa 11, na yenyewe ni Utulivu Experience. Ya kwanza tutafanyia hapa Dar es Salaam, ya pili tutawataarifu itafanyikia Zanzibar. Yote tuna design kwa ajili ya kusherehekea hivyo. Kwa hiyo kwenye event kutakuwa na vitu vya Kitanzania, kuna mziki wa Kitanzania. Watanzania ni watu ambao tunapenda sana maongezi, tunapenda kucheka, tunapenda matani. So tukaona kuna haja ya kuweka vitu ambavyo vinatufanya tuwe comfortable Kitanzania zaidi. Mimi ni Mtanzania pia ambaye ninapenda chai, kwa hiyo kutakuwa na chai pia. Ni jioni, kwa hiyo haitakuwa event ya asubuhi. Kwa hiyo tumetengeneza kitu ambacho mtu ukija unajisikia comfortable Kitanzania. Tuna wadada hapa wanatusaidia kama ushers. That day tutakuwa nao, lakini watakuwa wamevaa Kitanzania. Simaanishi vitenge. Watakuwa wamevaa, wanasemaje kwa Kiswahili, mavazi yenye stara, eh?
Stara.
Staha au stara? Star. Kwa sababu we want to celebrate sisi ni wakina nani. Kuna siku moja tulikuwa tuna debate na watu wakasema si Watanzania hatuna identity. It's not true. Tunayo. Na identity yetu kubwa kuliko vyote ni watu ambao tuna uungwana, tuna utulivu, tuna amani na hatupendi fujo. Kwa hiyo this will be the first ever Utulivu Experience. Haijawahi kutokea aina yake na sidhani kama itakuja kutokea aina yake. Na siku hiyo tunategemea Watanzania waje. Of course event haitakuwa bure, kutakuwa na kiingilio kwa sababu ya eneo tunalolifanyia, uwezo ukaruhusu kila mtu akaja, tutakuwa na chaos, utulivu hautakuwepo. Yani lazima iwe hivyo. Naongea Kitanzania zaidi. Kwa hiyo siku ya event yetu, of course kutakuwa na kiingilio, tutakisema baadaye. What we are expecting more than anything is Watanzania waje kutoka sekta zote za kijamii. Tunaongelea wacheza mpira, wana maendeleo, wafanyabiashara, wanafunzi if possible, viongozi wa aina tofauti tofauti. As long as mtu ana blood ya Kitanzania ndani yake, yupo huru kuja. So if you believe you are Tanzanian and you stand for that Tanzanian excellency, because Tanzanian excellence is peace. And what makes us excellent is actually amani yetu na utulivu wetu. If you believe you are that kind of person, this event is for you.
Na wasio wa Tanzania wanataka kujifunza Utanzania.
Naam.
Wasiokuwa Watanzania wanataka kujifunza Utanzania.
Nao tunawakaribisha pia. Sasa kabla sijaendelea zaidi, naomba nimkaribishe my brother, atakuwa na kakitu ka kuongezea sehemu. Tuendelee.
Mimi nilikuwa nachombeza tu kwamba hata wasiokuwa Watanzania wanakaribishwa wajifunze experience ya Utanzania kwa sababu tuko kwenye Afrika Mashariki, tume incorporate nchi nyingi sasa kwenye shirikisho la Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunawakaribisha pia ndugu zetu kutoka Rwanda, Kenya, Uganda, Southern Sudan wajifunze sasa Watanzania unakuwaje. Sio tumesharuhusu East Africa alafu wenyewe wanaleta tena mambo ya fujo Tanzania, hapana. Kwa hiyo na mataifa mengine pia mbalimbali, kwa sababu Kiswahili pia kinakuwa katika kwa kasi sana. Kuna nchi nyingi sana sasa hivi zinaongea Kiswahili, kwa hiyo pia tunawakaribisha waje wajifunze utamaduni wa Kiswahili. Na mimi kwa sababu sio msemaji mkuu, niona nichombeze hilo, alafu mheshimiwa uende kuendelea.
Naam. Sawa. Asante sana. Kwa hiyo as kaka amesema ni kwa ajili ya kila mtu. Lakini lengo kuu, hii ni sikukuu ya kusherehekea Utanzania wetu na what makes us wa Tanzania. Dr. Mboni, una chochote cha kuongeza?
Hii ni shughuli imeandaliwa na Watanzania kwa ajili ya Watanzania kusherehekea Utanzania, lakini pia wageni wanakaribishwa. Kwa hiyo itakuwa ni siku ambayo hatutaki kukosa wote. Karibuni sana.
Yeah. Kaka kutoka The Dome.
Asante. Kama nilivyojitambulisha, mimi naitwa Jacob, ni Head of Marketing, PR na Partnership kutokea The Superdome Tanzania. Kaka Ibra hapa pamoja na kaka Luvanda wameelezea concept ya kitu ambacho kinaenda kufanyika, lakini nafikiri picha nyingi zinakuja tofauti kwa ndugu zangu waandishi wa habari kwamba hiki kitu kinaenda kufanyika wapi na kitakuwa cha namna gani. Hicho ndo picha ambazo naona wamezitengeneza. Ni watoe hofu, kitu hiki kitaenda kufanyika The Superdome Masaki. Nafikiri kila mmoja wenu anapafahamu sehemu ambayo ni ya experience ya tofauti kabisa hapa Tanzania. Tuna mwaka mmoja tu tangu tume launch venue yetu, na hii utulivu experience inaenda kufanyika hapa itakuwa ni ya utofauti na itaonyesha kwamba kwa nini wameamua kuchagua utulivu. Nafikiri ni hilo, tunawakaribishe na nyie ndugu zetu waandishi wa habari, natamani muwepo mje kuona historia ikiandikwa siku hiyo tarehe 20 ya April. Asanteni.
Sasa kwa sababu tumefanya press hii kwa ajili ya kwanza kushare idea. Idea yetu ni very simple ili kuondoa maswali mengi kwa watu ambao wataanza kuona matangazo na vitu mbalimbali vinaendelea. Isiwe inaleta confusion kwa jamii. So tutakuwa na second press ambayo nao tuta introduce watu wengi ambao watakuwepo kwenye event kama wasanii, watu watao perform siku hiyo. Kutakuwa na baadhi ya wageni ambao tunaita wageni rasmi. Kuna baadhi tayari wamesha confirm, ila leo hatukuweka press hii kwa ajili ya kuwatangaza ni wakina nani. Tuna ya pili intentionally ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kushare vitu kama hivyo. Na nafikiri kabla sijaendelea vingine vya gharama zitakuwaje na nini, naomba kama kuna mtu ana swali ama kuna kitu unataka clarification, uwe huru kuuliza. This is why we are here. Karibuni sana.